Kama hivyo ambavyo ulivyosema, kiukweli, yani naona kabisa kuna neema ya ukombozi kwako.
Kabisa, amen, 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 amen.
Ndio, kwa hiyo nilikuwa nafikiria kule barabarani haikuwa sehemu sahihi kwa mimi.
Ni kabisa kabisa kijana wangu.
Ndio.
Yaani inabidi uweze kupata uokovu, uweze kuokoka.
Ndio.
Kabisa kabisa. Katika huu ulimwengu wa roho inaonyesha una matatizo mengi sana. Matatizo mengi sana. Yaani nikikuangalia tu naonyesha katika ulimwengu toka ukiwa mbali, inaonyesha una matatizo sana ya kiuchumi, hasa familia na hasa mambo ya mahusiano.
Ndio.
Yanaonyesha haya yanakutatiza sana.
Ni kweli, yani, ni kweli mchungaji, ni kweli kabisa.
Yanakutatiza sana. Kabisa. Kwanza wewe umetokea wapi kwanza?
Mimi nimetokea nani huku wanapaita
Oh, rikara bori kara bori kara bori kara bori kara bori kara.
huku, ndio
Yaani inabidi wewe tuweze kukuombea vizuri. Tuweze kuombea na baada ya hapo utapopata utukufu uweze kuwa unahudhuria katika kanisa letu.
Sawa sawa mtumishi, mimi natokea Makumila hapo.
Wewe mwana safi sana.
Ndio.
Katika jina la Yesu. Basi leo utaweza kupata wokovu. Leo utaweza kupata baraka.
Amina.
Leo utaweza kupata ukombozi.
Amina. Amina.
Yote hayo yatakwisha katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Yote hayo umekutana na uwezo mchungaji mzuri sana.
Ndio.
Nitaweza kukuombea vizuri na utaweza kuwa safi kabisa kuanzia leo.
Ndio.
Hayo mapepo, mambo ya mahusiano yote yatakufa.
Ndio mchungaji.
Kwani unaitwa nani kijana?
Mimi naitwa Mshamba mchungaji.
Yaani kwamba kwa jina tu hilo tayari Mshamba ni jina ambalo sio kabisa. Inabidi kwanza tuanze kwanza kulikemea kabisa hilo jina.
Ndio mchungaji.
Baba, jina katika jina la Yesu.
Bwana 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 bwana.
Oh, karabosi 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 karabosi.
Asa. Do.
Yesu
Mwanangu umeshazoea kuona flat, cheki kitu TV chogo ile.
Yesu ya katika ukombozi wote kabisa.
Mchungaji umenipiga pini hapa.
Wewe uweze kupokea, uweze kubarikiwa, uweze kuokoka, uweze kupata baraka, uweze kupata baraka, uweze kupata nini?
Singekuwa naombea hapa. Ah, ningeunga tela hapa.
Nini kama umeweza kupata hiyo ni mapepo yanaanza kutoka kabisa kabisa.
Ndio.
Ori karabosi karabosi.
Mchungaji, ngoja mchungaji.
Ori karabosi karabosi.
Mchungaji, kuna dada kapita hapa mchungaji.
Ya nini?
Mchungaji vipi tena? Mchungaji, mchungaji vipi?
Mchungaji. Yaani kwanza na kwanza tu. Na kisambo. Bora nirudi kwenye profession yangu. Hapana. Mambo uchungaji biashara bora niache. Acha nirudi kwenye profession yangu. Uchungaji wa utapeli? Hapana.
Hivi wewe Joni, kaingia lini wewe ukawa mchungaji wewe? Yaani nimekuonea huruma hivyo viboko hiyo, nimekuonea huruma tu. Ole wako siku nyingine nikuone tena unamwombea mchumba wangu, nitachokufanya utajuta.
Halo. Baby vipi? Mzima eh? Ah, nipo tu. Eh, hapana. Ila nipo. Nipo kitaa, maeneo ya kitaa hapa. Kuna mambo ambayo nafikiri hayako sawa lakini tutasolve tu itakaa sawa. Niambie upande wako. Yako poa eh? Ah. Nipo tu baby, nimekumisi tu, nimefurahi kusikia sauti yako. Yeah.
Poa.
Vipi?
Ah, mwanangu.
Vipi? Mbona kuja unakimbia? Eh?
Poa.
Baby, hebu ngoja kidogo, nakurudia. Vipi?
Mwanangu, yani wewe nisindikize nyumbani mwanangu.
Eh?
Subiri ngoja kwanza.
Nini shida? Sikuelewi.
Wewe usikii au uoni?
Nini sasa? Nini? Eh?
Poa, sikiza.
Nini? Sikuelewi.
Yuko wapi yule demu?
Mbona sikuelewi?
Sikiza nikwambie mwanangu, kuna mwanamke ananikimbiza.
Anakukimbiza mbona mimi simuoni? Mbona mimi simuoni?
Mimi hata sielewi rafiki yangu yupo kama yupo, yani hata sielewi, sijui jini sio jini.
Mimi sikuelewi.
Yule juzi nimekupigia simu kuna mwanamke ananitokea. Leo sasa wakati kuna sehemu nilikuwa niko mtaani na mchungaji kule barabarani, akanitokea rafiki yangu. Katokea kule yuko katika umbile la mwanamke mwingine, asimchanganye mchungaji. Mchungaji kumwangalia tu akaanza kuchezea viboko.
Acha.
Kweli nakwambia mwanangu.
Ni nani anaitwa nani? Na anaitwa nani?
Jina lake sasa kulitaja mwanangu, hiyo ndio mimi hata nashindwa kuelewa yani. Jina lake kulitaja msala mwanangu, kulitaja tu hilo jina lake linaweza likatokea la kutokea hapa
Anaitwa nani sasa? Anaitwa nani?
Najaribu kukumbuka. Ah, mwanangu. Jina lake mwanangu.
Nani? Nani anaitwa nani?
Jina lake ukilitaja rafiki yangu anaweza katokea hapa ikawa kizaazaa.
Ah, wewe litaje tu. Litaje.
Anaitwa no, sema hamna. Jina lake linaanzia na nu, sema kulitaja mwanangu msala wake kule mchungaji mwenyewe kapigwa viboko hatari rafiki yangu hapa.
Nani?
Hapa fai jina. Mwanangu tuondoke tu hapa.
Nu.
Tuondoke katika mazingira mwanangu, yani tuondoke katika mazingira.
Sikuelewi.
Yani haya mazingira.
Nunua.
Oh, mbona unataka kulitaja hilo jina rafiki yangu? Achana na hilo jina, tuondoke, mvua tena inaanza kunyesha, tuondoke hapa.
Sikuelewi.
Oh.
Nura.
Oya, oya, sikiza. Eh? Huu vipi?
Tracy shoga yangu, mimi nimeamua tu niende huko kijijini sasa.
Niambie shoga yangu. We naye bwana unaenda wapi?
Nenda zangu mjini nikapambane kama dada yangu.
Na pale kwenu unamwacha nani sasa?
Nitapata penyewe, lakini majirani si mpo, mtakuwa mnanisaidia.
Shoga yangu usiende bwana.
Itabidi tu niende mami, sina namna.
Usiende bwana, tukae kae huko.
Ah, mimi naondoka tu, ndo nishapanga kuondoka. Kwa hiyo lazima niondoke.
Shoga yangu wewe naye umezidi, watu wanakuogopa, afadhali hata uondoke.
Unaniogopa tena kwa sababu gani?
Wanasema ni mchawi. Hey, watu wanakukimbia.
Mchawi? Ah, mimi mbona sio mchawi?
Shoga yangu nimeambiwa ni mchawi.
Kivipi tena?
Shoga yangu wewe naye unavyomfanyia dada yako sio vizuri.
Ah, hebu tuachane na hizo story, maana ushaanza kunivuruga, tuongee story nyingine.
Shoga yangu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Shoga yangu sikuhusu
Shajua nataka kuniambia nini?
mwenzangu na wewe. Umejua nini tena?
Eh, acha tuchote maji kwanza, nitakwambia baadaye.
Niambie bwana sasa hivi.
Tuchote maji.
Niambie kwanza bwana.
Eh,
Awe, ngoja kwanza nikao niambie vizuri. Ehe, umejua nini shoga?
sikuhusu wewe na yule mtoto wa mzee Juma.
Shoga yangu wewe na umezidi.
Sasa nimezidi nini?
Kafanyaje huyo kijana?
Eh, kaja akakwambia anakupenda, anataka kukuoa, na juzi nimeona kule kwenye mashamba ya mpunga mmekaa mnaongea.
Shoga yangu, mimi ndio maana nakuogopa, sio bure watu wanakuogopa hapa kijijini.
He, eh, haya umeanza sasa. Sasa unaniogopa nimefanya nini?
Shoga yangu. Shoga yangu sio bure watu wanasema wewe ni mchawi.
Kwa hiyo sikwambie.
Umejuaje haya yote?
Eh, basi ushaanza, tufanye kama sijui. Aya, nihadisie ilikuwaje?
Shoga yangu yule kaka sikanifuata juzi.
Mm.
Kaniambia ananipenda, alafu yule kaka mimi nilikuwa nampenda shoga yangu.
Mhm.
Sasa yule kaka nikawa naogopa kumwambia, si unajua mila zetu za kibongo. Unaanzaje kumwambia mwanaume unampenda? Atakuona kama muuni.
Mhm. Kwa hiyo umemkubalia au ndo umemkatalia?
Shoga yangu nimkatalie na mimi nilikuwa nampenda. Wewe subutu.
Kwa hiyo ushapata bwana.
Ndio hivyo.
Mm, ongea. Msubiri kwanza.
Vipi tena?
Kuna watu nasikia wananiteta.
Kitu gani? Mbona hapa tuko wawili? Wanakutetea wapi? Mbona tuko hapa hamna mtu?
Hebu ngoja ngoja. Kuna mtu kataja jina langu vibaya.
Shoga yangu na wewe bwana, hamna kitu bwana. Tuko wawili tu hapa kisimani, nani akutete sasa wewe? Kaenda wapi tena huyu jamani? Yesu wangu jamani. Ameenda wapi? Ameenda wapi tena jamani? Una ameenda wapi? Lalua mora khudire kara. Lalua. Amora kerire. Lalua.